Jeshi la Polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa na mimi kama msimamizi wa makampuni ya ulinzi binafsi, nataka niwaombe sasa na sisi wenyewe binafsi tuonyeshe jitihada za kufanya kuonyesha kwamba tunaimarisha ulinzi, tunafanya kazi yetu kwa ufanisi mkubwa, ili tuendelee kuleta imani ya watu tunaowahudumia. Tusije tukaharibu taswira ya nchi kwa wageni tutakaoanza kuwapokea hivi karibuni. Na tukiwahudumia vizuri, ina maana tutavutia watu wengine kuitembelea Tanzania. Jambo lolote na kitu chochote cha kwenye msingi wa maisha ya binadamu ni usalama wake kwanza. Sehemu yoyote kama hakuna usalama, hata shughuli za kiuchumi haziwezi zikaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuhimiza, kwa sababu na ninyi mmeshaingia kwenye sekta hii ya ulinzi, basi lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha watu tunaowahudumia, kwa maana ya raia wa kwetu, lakini pia na wale raia ambao watatoka nchi za nje, tunawahudumia na tunawapa huduma iliyo bora ili wakatutangaze vyema kule wanako kwenda.
Kazi kwa ushirikiano na jeshi la polisi kwa ukaribu sana pale tunapoona changamoto, ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo Royal Tour itaenda vizuri na watalii wetu watakuwa salama.
Wenzetu ambao ni wakurugenzi, tunaongea kwa pamoja lugha moja kwamba kama leo tumepata, leo kuna watu ambao wanapola watalii wetu, sasa tulikabili kwa nguvu ya pamoja ili tuweze kusaidia. Na tunatembea hivi leo tunafanya kikao hiki hapa leo, Alhamisi tutakuwa nini? Tutakuwa Kilimanjaro pale Moshi. Na hapo tutatoa semina kama hivi, na leo hii kabla ya kuondoka tutasimika uongozi ambao nyinyi mtaanza sasa, huo ni jicho lenu kutoa taarifa kwao na wao kutoa taarifa kwenu. Kwa hiyo kila jambo linalotokea tutashirikiana pamoja ili tuweze kutatua haya matatizo, na mji wetu wa Arusha utabaki ni Geneva ya East Africa. Asante.